Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Vipi Vita?
Poa.
Nimekuja.
Nini?
Igizo letu litakuwa pale pale.
Kivipi?
Mwalimu Janeti na baba wamesema igizo letu litakuwa pale pale. Yaani watatupambia kila kitu.
Watu wanatoka wapi Olivia? Kila mtu anataka aende kanisani kwenye siku ya vijana.
Sio watu wote wataenda kanisani, kuna wengine hapo majumbani, wengine hapo vilabuni, watakuja tu.
Mimi mwenyewe sipendi kwenda kanisani.
Umeona?
Kuona si wote tunaruhusiwa kuja.
Of course mnakaribisha.
Itabidi tukatafute na watu wengine.
Yeah.
Jirani, jirani. Aha.
Umetoka wapi tena?
Jirani, unashamba mpaka huku hatuambizani jamani.
Hapana, nilikuja kumsaidia mara moja kuchimba shimo la taka huyo.
Mwalimu.
Mwalimu Janet.
Mwalimu Janet. Habari yako kwanza?
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Sasa na mimi siwezi angalau kupewa kazi yoyote jamani.
Wewe utasaidia nini we mwanaume? Nini usaidie?
Sikuchimba shimo.
Ha? Wewe nyumbani kwako pale shimo limekushinda kuchimba, uje uchimbe la jirani. Wewe kaanze na kwako bwana.
Shimo hapa kwa jirani laini na ni zuri. La kwako gumu mke wangu.
Wewe umeshawahi kuchimba shimo kwa jirani?
Nasemaje?
Umemwelewa?
Nimemwelewa. Ni hivi, kuna sherehe ya vijana leo.
Leo? Wapi?
Ni igizo yani. Sherehe kama igizo hivi tunafanya kwa ajili ya vijana.
Siko kanisani leo kuna nini shughuli sio kanisani, si ndio?
Kanisani wameahirisha, tuje tu hapa baba.
Ifanyikie hapa?
Ndio hapa.
Toka lini hapa kwako pamekuwa jumba la sanaa wakati sisi tuna ukumbi wetu mkubwa wa kijiji?
Jamani, nimeshachelewa. Ukumbi nao hujasafishwa bado.
Ingekuwa vizuri ingefanyikia ukumbini.
Maana ukumbi wetu ni mkubwa unatutosha wote.
Patatosha tu hata hapa. Wewe bwana, lakini wewe mtu mzuri sana. Yaani katika kijiji chetu wewe ni mfano wa kutosha.
Kweli hata always wewe uko mbele kwa kila jambo. Kwa kweli unafaa kuigwa.
Mimi nashukuru sana.
Unajua sisi tunavyoishi hapa kijijini lazima kuwepo na mtu wa mfano ili maisha yaweze kuendelea. Kuna watu wa
Mwenyekiti huyo.
Jamani, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo mwenyekiti.
Baba. Naendeleaje naomba uchimbaji wa mashimo?
Ndo kama hivi nimeanza na hili shimo la Mwalimu Janet hapa.
Yaani kwa kweli Arthur, kijiji hichi wewe ni mfano wa kuigwa.
Kweli.
Unafanya vitu vile kila siku kwa maendeleo. Unachokifanya unanisaidia hata mimi mwenyekiti wako. Yaani hongera sana. Na Mungu na muomba Mungu akujalie uwe na moyo huo huo.
Amina.
Ndio.
Ndio tulikuwa tunaliongea hapa, namsifia huyu bwana. Mfano kabisa kijijini kwetu.
Kweli.
Sasa umekuwa always mstari wa mbele, yani kila jambo wewe kiongozi. Tunakushukuru kwa kweli.
Mzee, tuna sherehe ya vijana leo.
Na birthday nini?
Hapana, ni tunafanya nini siku ya vipaji ya watoto kwa pamoja. Na hata hivyo nilikuwa nataka tuazime viti.
Yeah.
Arthur, mambo ya viti hayana mashaka yote. Yaani pale kwangu ndo kwenu nyinyi.
Aha.
Viti vipo wakati wote, hata kama mimi nisingekuwa mimi. Taarifa mwenyekiti, tutachukua naomba viti ruhusa, twende mkachukua viti hoteli pale.
Basi sawa. Ama tamgweni niende.
Tunashukuru mwenyekiti. Basi twende wote kuchukua viti. Mimi naenda nikachukua naye viti.
Sawa, kamsaidia Baba Olivia kubeba.
Kwani mwenyekiti hawezi kuchangia jamani na kuchimba kidogo?
Inawezekana.
Kwa mfano mwenyekiti bwana.
Kwa kweli.
Sasa tukachukue viti.
Viti kwa wewe nenda tu pale nyumbani vipo. Kwani mpaka mimi niwepo?
Twende tukachukue.
Nenda kwa mimi nikachukue.
Ni makofi kwa MC wenu basi. Sherehe safi. Kina mama mmepoa, hebu makofi kidogo. Leo siku yetu jamani, hapa kijijini lazima tufurahie jamani, kweli si kweli? Jamani, DJ mtupe mziki kidogo, nataka pachangamke kidogo, watoto sawa wachangamke kidogo. DJ tunaomba mziki jamani.
DJ hayupo.
Anyway, tutafanya tu wenyewe. DJ nitakuwa mwenyewe, MC mwenyewe. Jamani ndugu zangu, kama tunavyojua leo tuko na watoto wetu wanataka kutuburudisha. Olivia pamoja na mwenzake Victor hapo wametuandalia igizo zuri. Sasa ni wakati wao waje hapa watupe vitu. Makofi. Karibuni.
Naelewa kwamba kutoa mimba ni hatari, lakini naogopa na mimi. Naogopa, siko tayari kuwa baba na wala sijui kuwa baba. Sijui chochote, sijui chochote mimi. Kwanza nalelewa na kusomeshwa na wazazi wangu tu. Nitawezaje kukulia na wewe?
Bila shaka mpaka sasa hapa ni kosa, lakini kila kosa lina msamaha wake, kama binadamu wengine wanavyosameheana, wanavyosamehe. Lakini nilikosa sio suluhisho yake kwenda kwa mganga au kutumia mitishamba. Hii ni kwenda kwa mtaalamu yeyote anayetuthamini sisi, asiyetujaji maswali wala kutuuliza maswali.
Nakubaliana na wewe. Nitamwambia mwalimu ni mwalimu mzuri wenye kutujali, kututhamini na kutupenda.
Sawa, na mimi mwenyewe nitamwambia baba, japo babangu nimemwangusha sana na mwahidi sitorudia tena. Napenda kucheza, kufurahi, vitu vingi tu navipenda mimi.
Mimi napenda baskeli za nyama.
Hongereni, mmefanya kazi nzuri sana.
Asante.
Olivia, mbona hujanipa barua ya AJ?
Sina mba.
Hivi unajua nini? Mimi wakati napangiwa hapa kijijini nilikuwa naogopa kwanza, nikakataa. Basi unajua kwa nini nilikataa?
Sijui. Kwa nini?
Nilikuwa napaogopa. Apati na kupaogopa, yani nilikuwa naona patakuwa panaboa. Ila nimekuja kugundua ni hapa kijijini kuna raha, pana hewa nzuri. Yaani nimepapenda. Alafu hasa nikiwa na wewe ndo nafarijika kabisa.
Kwa nini mwalimu?
Wewe bado tu utaendelea kuniita mimi mwalimu?
Wewe ndakuita mwalimu mpaka uanze kufundisha.
Haya.
Haya, bye.
Naya poa.
Kwa heri.
Naya bye Arthur.
Haya, nitakuletea kesho.
Sawa.
Au nikupe?
Baba,
Mamangu.
mbona inaonyesha Mwalimu Janeti anakupenda lakini wewe unaonyesha kabisa humpendi?
Unajua nikwambie nini mwanangu? Kuna uwezekano Mwalimu Janet akawa anataka vile vijisenti vyangu. Unajua tabia za wanawake tena.
Baba, sio wanawake wote ni wana tabia mbaya, na sio vizuri kuwasema wanawake vibaya. Baba umesahau. Alafu pia Mwalimu Janeti ana pesa hata kuliko hata wewe. Lakini baba, sio wanawake wote wana tabia mbaya. Hata wakina baba wengine wana tabia mzuri. Kama wewe babangu, unanipenda, unanijali, nikiumwa unanipikia, hutaki nidhalilike.
Sasa unanifulia nguo mwanako unaumwa ni baba. Haya, wewe mimi ndakulala usiku mwema.
Jirani, jirani, jirani. Bwana Arthur.
Hey.
Za asubuhi bwana.
Salamu, karibu.
Bwana, nilikuwa na shida kidogo ndugu yangu.
Utumwa na mkeo ni?
Acha habari hizo bwana jirani. Mimi na shida binafsi bwana. Njoo mara moja tuongee nje.
Sasa mimi kuna habari nilikuwa napitia pitia hapa.
Habari siku hizi zinakaa kwenye mitandao, haiwezi kukupita. Simuona habari siku hizi watu wanaweka kwenye mitandao. Mbona uko kizamani mpaka uangalie kwenye magazeti au uangalie kwenye TV? Njoo mara moja na watu hapo nje, nataka kufanya biashara moja. Niko nao hapa.
Luka. Haya bwana.
Bwana hapa. Mimi bwana kuna biashara nataka kuifanya.
Biashara gani sasa? Maana mimi sijui chochote kinachoendelea, unaniambia biashara, biashara gani?
Unajua wale wana shamba, wana mashamba wanauza, watu wengi wanapenda kwenda kununua mashamba kwao kule mji mpya kule bondeni.
Sijawahi kuwa na interest sana na mashamba ya mzee. Hakuna hata ninachofahamu mimi.
Mkumbuke yule mzee.
Hapana.
Basi mimi bwana nataka kununua shamba kwake. Ndio maana nimekufuata wewe uwe kama shahidi yangu.
Luka, mimi nakuwaje shahidi na mkeo yupo bwana? Mbona hivyo bwana?
Afa. Wewe unajua kabisa mimi kina mama wasiwaamini. Na wewe ndio mwalimu wangu, wewe ndio ulinifundisha hiyo kujua kina mama waaminiki.
Usinitie ubaya kama mimi nimekufundisha hizi. Mimi nimekufundisha habari gani? Nimekufundisha shamba la wanawake.
Wewe si ndio uliniambia? Okay. Mimi leo tumegombana na mama watoto asubuhi tu. Tumegombana, chezea chezea simu, si unajua kina mama tena. Namwambia twende shamba, ananiambia sijui kuna mgonjwa hospitali, anaita sababu nyingi, ndio maana nikakufuata. Lazima nikwambie ukweli.
Sasa ina maana mimi hata kama nina jambo langu, nina habari hapa nini, niache vitu vyangu niende.
Sasa mimi na gari, tunaenda mara moja tunakurudisha. Gari hapa tunaenda mara moja nitakurudisha.
Kwa gari sio tatizo, mtu ukiwa na mambo yako unafanya gari sio tatizo.
Mimi kukuchukua wewe kwanza inakuwa vizuri. Kisheria kabisa unajua ukimtumia mwanafamilia hata siku issue imeenda vibaya, ameenda mahakamani, mahakama inaweza simwamini mtu akiwa katika familia. Ndio maana nikaja kukuchukua wewe. Yaani kuna umuhimu.
Unajua wewe ungemalizana nao. Mimi ukaniletea karatasi za kusaini, nikasaini tu.
Alafu isitoshe mimi wale si unajua si wajue ukiwepo, mimi na hela nyingi. Kwa hiyo nikitembea na hela nyingi na watu ambao wajue ukiwepo inakuwa vizuri. Wanaweza kaenda kukunyonga wale polini wakakutupa mzee.
Luka, watu hela wanaweka benki siku hizi bwana, watu watembei na hela bwana. Unaweka watu hela benki unamalizana nao.
Arthur wewe bwana, hebu twende bwana. Wewe mbona kila nikikwambia unazunguka mara hivi? Hebu twende, ingia kwenye gari bwana. Wazee, haya tuondoke sasa, tuondoke. Muda umeenda sana. Tukamalize hichi kitu mapema tuwahi kurudi.
Baba Tina, sasa mbona uliniambia unanidrop afu umeniacha tena?
Si wewe mwenyewe ueleweke bwana.
Nilikuwa nakusikilizia. Lakini kasoro 500,000.
Kasoro 500,000? Wewe mwanamke vipi wewe?
Imepungua 500,000 vipi?
Tatizo lako wewe unakuwa mbishi sana. Usiwe unatembea na hela yote. Yaani mwanaume sijui ukoje.
Hivi mke wangu, hivi wewe unategemea tunaweza tukapata sehemu shamba kubwa kiasi ile kwa gharama ya hela hii?
Sijakataa, lakini sasa vitu vingine basi wewe unajiongeza, maana hujui kitakachotokea baadaye.
Kinatokea nini wewe mwanamke wewe? Kwa nini wewe unaishi kwa wasiwasi? Au uliwahi kuwa jambazi wewe?
Sasa mimi ningekuwa jambazi, si ningekuwa nishakuua wewe. Issue sio ujambazi hapa, issue ni kwamba yaani wewe vitu vingine uwezeki kujiongeza. Yaani hata kwenye movie uone haya mambo yanayoendelea jamani.
Yaani unanirudisha nyuma. Na hiyo simu mbona inaitaita sana hiyo simu ni nini?
Bado tunakaa mpaka saa ngapi hapa?
Yaani wewe unanisikitisha sana. Yaani uko nyuma kimaendeleo ile mbaya.
Sasa unanidrop au? Eh? Halo. Shoga yangu ndo niko njiani nakuja. Fanya kunisubiri sasa nitaendaje huko mwenyewe? Halafu hem nikumbushe, hivi siku ile alisema itakuwa shilingi ngapi? Ah, basi sawa, mimi niko njiani ndo nakuja. Nisubiri hapo hapo. Dakika 5 niko hapa. Haya. Hivi wewe mwanaume unanitaka nini lakini?
Nimekupigia simu sana, ina maana huoni miss call zangu ama?
Wewe si nilishakwambia nitakuitia polisi wewe. Yaani sasa tunapoelekea nitakuitia kabisa na TRA wakufungie hiyo simu yako.
Tulia wewe, utanipa hunipi?
Bwana, mimi nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu, achana na mimi.
Narusha hizi picha, wewe jifanye kiburi.
Wewe kama ni hizo picha unataka kuzituma kwenye mitandao, we tuma tu, mimi hata sijali na usinisumbue tena.
Jamani, kushoto ama kulia?
Kulia.
Kushoto, kushoto.
Ah, twende kushoto kama alivyozungumza. Sijafika huku muda mrefu kidogo.
Haya, sawa.
Naitwa Lukman Ahmedi Alo, nimecheza kwenye Baba Olivia kama James. Ndugu zangu, mnaangalia wengi tamthilia lakini hamjasubscribe. Tuwe mchakato wa kutafuta subscribers 100,000. Na kuomba sana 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 ujiunge na familia ya Baba Olivia.
Ah, mbona kitu hicho?
Luka, una uhakika na hili jambo?
Yeah. 50% hela ipo.
Kwa nini?
Unajua, ngoja nikwambie. Pale ofisini kwetu staff wote wana maeneo, wana site zao, yani wamenunua mashamba, wengine kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kilimo, wengine wamefuga, wengine wamelima. Unajua kila weekend pale ofisini watu wanapanga kwenda kwenye site zao. Yaani mtu ambaye aongelee masuala ya site ni mimi tu. Nikaona sio ujinga, hela nayo, kwa nini mimi sina eneo langu?
Mimi na wasiwasi na hili jambo.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani mwenye shamba ndio eneo lake alafu ajui. Yaani toka problem ilianzia pale nyuma.
Vitu vya kawaida kupotea. Wewe unaona mamiti imekuwa kuwa, mazao imekuwa kuwa. Hata wewe leo hii nikikwambia nipeleke kwa bibi yako, wewe utapotea njia tu. Kupotea kawaida.
Sasa nikwambie kitu Luka. Unaibiwa.
Nani mimi? Hamna, yule si mwenye shamba yule pale naibiwa vipi?
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu kuna mawili. Kama wewe hauibiwi, basi mwenye shamba anaibiwa.
Wewe sio na wasiwasi, wewe unajua wewe mwoga tu. Sikia, mimi kuwa shahidi mwaminifu. Tukimaliza hii biashara, mzee leo nakupiga bia. Yaani mpaka uzime.
Sasa Luka, miaka yote unakaa na mimi haujui kama mimi situmii pombe.
Wewe unywa pombe? Wewe usijali. Zawadi ziko nyingi. Kama unywa pombe chochote. Yaani wewe tufanye biashara hapa. Mimi nataka tuwe shahidi mwaminifu tufanye. Wazee. Haya, turejee hapa. Najua tuna mambo mengi. Wife leo alikuwa na matatizo na anatakiwa kwenda hospitali, na mimi gari natumia moja hii na wife, kwa hiyo lakini natarajia kumchukulia gari nyingine ili kusije kuwa na matatizo na mwingiliano kama unaotokea. Tumalize ili tuendelee na
Mimi naona tusipoteze muda. Zoezi lingeanza.
Mzee, kwa hiyo unauza shamba?
Mzee ana mashamba mengi, mengi mno. Kwa hiyo kieka kimoja kwake si shida.
Yeah.
Kwa hiyo una uhakika unauza?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Na nakuuliza kwa sababu kila nikiuliza swali anajibu bwana.
Huyu ni jirani yangu. Pale napokaa pale ni jirani yangu. Kwa hiyo alikuwa tu na wasiwasi. Anasema watu wengi wamekuwa wakipoteza mali zao, yani kumekuwa kuna migogoro sana ya ardhi. Kwa hiyo alijawa hofu tu, sababu kesi nyingi mahakamani zimekuwa za ardhi, ardhi na mashamba.
Kwa nini una wasiwasi?
Amekumbwa tu na wasiwasi, ndio maana akajaribu kuuliza maswali mawili matatu.
Unanikosea sana kijana. Mimi siko kama unavyonifikiria.
Mipaka inaanzia wapi?
Ili shamba ni kubwa kuanzia kule limeshuka hivi mpaka huko, lakini siuzi lote. Wewe utaanzia tu pale, kuanzia pale mpaka hapo. Nadhani ili ndio eneo ambalo nalitoa. Huyu jamaa ananifahamu. Mimi nilikuwa na maeneo mengi sana, sio haya tu. Hapa kama nilivyokuambia, kuanzia kule juu kote mpaka huko ni ya kwangu. Hata hilo eneo hapo unaloliona hapo mbele, hilo lilikuwa la kwangu pia.
Hili eneo hili lote.
Ndio. Lote hili lilikuwa la kwangu. Na kwa wakati huo hapa hapakuwa na njia hapa. Nimemuuzia huyo, baada ya kumuuzia ndo nikatoa hiki kieneo hapa kama barabara.
Barabara na kwenda mpaka kule na
Ili magari yaweze kupita. Ya, na kama nilivyokuwa nakwambia hili shamba hili lilikuwa la marehemu mke wangu mdogo.
hili
Ndio. Na ndio maana nataka kuliuza kwa sababu kila nikiliona huwa nakumbuka mengi sana. Mke wangu wakati anafariki alikuwa anajifungua na ameniachia binti mdogo wa kike, kwa hiyo ndio sababu hata nikiliona hivi sitaki hata kuliona, nataka niliuze kabisa.
Pole sana.
Asante, asante, nashukuru.
Unajua tena maisha ni mafupi.
Ndio.
Mzee alikuwa anataka kumjengea mke wake nyumba hapa, lakini kama unavyojua alikuelezea ndio hivyo.
Sawa. Poleni sana. Poleni sana.
Asante, asante.
Na
Halo.
Vipi, mmeshakutana nao?
Ndio.
Naanza kuwa na wasiwasi sasa.
Sasa sikiliza.
kwa hiyo majirani zangu ni kina nani?
Hapa majirani zako hapa, ili eneo hili hapa. Hapa pana daktari fulani hivi anafanya kazi hapo ndio hospitali ya rufaa.
Aha.
Na pale pale juu juu hapo pana mwalimu fulani hivi ndo amenunua. Lakini kule juu kule ni eneo langu mwenyewe ndo huwa nalimalima hapo.
Aha.
Na baadaye nadhani kama nguvu zikiendelea kupungua pungua hivi nitawachia wanangu.
Ana eneo kubwa sana.
Za. Watu waliwahi zamani. Unajua watu zamani walikuwa wanajigaia tu maeneo kiukoo, familia.
Kazi inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu sana kwa sababu huyu mshikaji amekuja na jirani yake.
Jirani? Jirani ana nini sasa?
Ni kwamba ana kichwa kigumu, yani haelewi jinsi ninavyosaundisha, lakini bado.
Nimtume mtu mwingine ameshindwa kazi.
Hapana, hapana, hapana. Usifanye hivyo. Wala usifanye hivyo. Sasa sikiliza. Okay.
Nimtume mtu mwingine.
Sorry, sorry, sorry. Usifanye hivyo. Mimi ngoja nikomae, nikomae kiume huko.
Namtuma mwingine.
Ngoja nikomae.
Haraka ise.
Nitakujulisha.
Okay?
Okay, poa, baadaye.
Sawa. Nimepatana na watu wazuri wali.
Aha. Ndio wazee sasa. Mzee, vipi? Mzee kisha kuzungusha kwenye maeneo kaona mipaka?
Ndo tulikuwa tunaongea hapa. Kwanza nilikuwa nataka kuwajua majirani.
Aha.
Baada ya kuwajua majirani ndo sasa tulikuwa tunapata maelekezo kidogo.
Okay.
Bwana, sasa mimi ngoja nichimbe dawa hapo kidogo.
Sasa wewe ni shahidi. Unatakiwa uwepo.
Shahidi ni saini tu. Mambo ya kuwepo, kubaki, kufanyaje hizo mbwembwe.
Kwa hiyo ni muhimu tukaangalia mipaka, si ndio?
Yaani shoga yangu, wewe pambana na huyo mtaalamu wako, umwambie tu anisaidie mimi mambo yangu yakishatiki, nikishachukua kibunda kwa yule mzungu. Kitu cha kwanza nakwambia nataka nikuboreshe pale ofisini kwako, nikuwekee jiko la luko, mabati ya umeme. Yaani pataka.
Kwa hiyo shoga yangu, picha umepata wapi?
Mimi tena nimemtumia message nikamwambia oh, nimekumiss sana, sina nini. Unajua ile ni Kiingereza kingi. Nakwambia alinitumia picha. Hivi picha kibao, na picha kama utitiri.
Kwa hiyo kumbe siku ile tungejua tungemwambia tutumishie Facebook yake na Instagram yake, tungepata picha kibao.
Amna, sio mtu wa hivyo. Yaani waga apeleke kabisa picha zake zikae kwenye mitandao. Yaani kuweka picha kwenye mitandao sio mtu wa hivyo kabisa.
Oh.
Shikamoo Baba Olivia.
Marahaba, umenijuaje?
Mimi nasoma na Olivia, kuna siku nilikujaga na mama pale kibandani kwako, nikamkuta Olivia.
Ala.
Yeah.
Huku umekuja kufanya nini?
Nimekuja kukata kuni.
Ah, kwa nini? Mbona ni mbali sana huku kutoka kule?
Asubuhi tulikuja kulima kwenye shamba la babu.
Babu yako ana mashamba maeneo haya?
Eh.
Ah, kwa hiyo ni ili hapa chini, sio?
Lipo shamba pale. Lingine liko kule hivi.
Lenye mahindi kule.
Eh, lenye mahindi lile.
Yote mashamba yenu haya?
Eh, yote haya kwetu haya.
Okay. Sawa. Haya, nimwambie Olivia anasalimiwa na nani?
Mwambie amesalimiwa na Jackson Mapunda.
Ni mtoto wa mzee Mapunda wewe?
Eh, mimi ni mtoto mzee Mapunda.
Haya, asante.
Haya.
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 Haya mama, hiyo picha yake iko wapi?
Picha yake hii hapa. Nimejitahidi kuchagua ambayo yuko peke yake, maana picha zake nyingi yuko na mbwa mara paka, hiyo ndio yuko peke yake.
Ha? Wewe.
Kuna shida?
Mbona mtu mwenyewe ni mzungu?
Ni mzungu, kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Lakini hapa kuna kazi ya ziada. Maana hawa wazungu huwa hawarogeki kirahisi kama unavyofikiria. Ni wachawi.
Mtaalamu, yaani sio kila mtu ni mchawi.
Mimi ndo nayekwambia.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Hapa kuna kazi ya ziada. Inabidi hata malipo yake yawe makubwa.
Itakuwa sasa bei gani?
Kutokana na hii kazi, inabidi unitafute 1,600,000.
1,600,000 limbwata tu. Je, ingekuwa ni kuua?
Ha? Kuua? Aliyekwambia mimi naua nani? Mimi huwa siui hata siku moja.
Kwa hiyo sasa hapo tunafanya nini?
Nakusikiliza wewe.
Yaani hauwezi kunipunguzia kidogo? Maana jamani 1,600,000 ni ndefu. Alafu sasa hivi kama unavyoona hali ilivyo ngumu. Na mimi nimekuja hapo kwa ajili na shida tu.
Hivi ulishawahi kusikia usemi unaosema kwamba kitu kikishaenda kwa mganga huwa akirudi? Sasa huo ni usemi ambao umeenea. Lakini kuna mwingine ambao hujaenea. Unasema hivi, masharti ya mganga kama huyawezi, yaache kama yalivyo.
Lakini sasa mimi ninavyojua, yani hakuna kitu ambacho hakina punguzo. Naomba nipunguzie kidogo.
Inaonyesha na wewe ulishawahi kuwa mganga. Sikiliza nikwambie. Huyu mwanaume sio mmeo. Ni vigumu sana kumpa limbwata mwanaume ambaye sio wako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, huyu ni mzungu. Huwezi kumloga mzungu hata siku moja. Na ndio maana unaambiwa mtu yeyote akishaenda Ulaya, hata kama ni Mwafrika, huwezi kumloga kirahisi. Na ndio maana unaambiwa siku zote uchawi huwa uvuki bahari.
Mimi mtaalamu wa haya mambo hata siyajui, yani sielewi kabisa.
Basi hapa kazi ni rahisi tu. Aiza muoane, mambo yatakuwa mepesi. Na utambue mimi huwa sichukui pesa nusu. Kwa hiyo lete pesa yote, kazi yako itakuwa rahisi kabisa. Kwa heri.
Jamani. Yaani mtaalamu, naomba basi nipunguzie kidogo maana mimi hapa na 500,000 na hiyo 500,000 yenyewe nikikupa hatuna hata nauli ya kurudi nyumbani. Naomba nisaidie.
Mama, masharti ya mganga kama huyawezi, yaache kama yalivyo. Kwa heri.
Sasa wewe tunajuana naye, nisaidie. Yaani mbona kama umeniachia tu. Naomba basi nifanyie hiyo 500,000. Ongea basi na wewe.
Mtaalamu, naomba utusaidie. Kumbuka mimi nimekuletea huyu mteja.
Wateja wananisubiri nje. Kama hamwezi, ondokeni.
Ah, shoga yangu, yani huyu ndo mganga wa kwanza duniani namsikia anakataa hela.
Ukiona hivyo ujue ndo mwenyewe. Si unaona wateja wote hapo nje wanamsubiri tu yeye.
Ah. Hata kama lakini ndo 1,600,000. Wewe 1,600,000 limbwata tu. Mtu mwenyewe hata sina uhakika kama ana hela. He?
La kuuliza hilo, si unajua lakini shoga yangu wazungu wakitoka huko Ulaya wanavyokuja na midola kibao.
Lakini shoga yangu jamani, hauna mtaalamu mwingine unipeleke mimi kama simuelewelewi.
Wataalamu nawajua wengi, lakini ambaye ninamwamini na ambaye ni yuko vizuri kuliko wote ni huyu. Hao wengine ni matapeli wanakuibia hela zako shoga yangu. Nani huyo?
Yaani huyu mpumbavu ndo anazidi kuniharibia siku kabisa. Yaani huyu ndo anazidi kunikera. Yaani angejua mimi na mambo yangu hapa yamenishinda hata asingekuwa ananipigia simu.